Kutana na dada mmoja anaitwa Black Pass Comedy. Kaenda pale tukaanza kuchekesha chekesha pale kuchekesha kweli, tukainuka. Tukazimwa tena tukarudi tena chini. Mimi nishaye kudhulumiwa akaunti ya YouTube.
Sasa hivi ukiongelea makomedian huwezi kukosa kumtaja Kurya Boy. Leo nimeamua bwana nimtafute tu, tupige naye story mbili tatu kuhusiana na hichi kitu ambacho anakifanya yeye, kwa sababu wengi tunamuona kwenye mitandao ya kijamii akiwa anachekesha. Sasa hatujui historia yake na hichi kitu anachokifanya kimeanzia vipi. Leo bwana nimeamua kumtafuta tupige naye story. Kaka, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi mzima?
Mi mzima kama wote.
We, naona una vibe.
Yeah, na vibe kama lote, mashua boy, Kurya Boy, mnyama mnyamwezi kutoka Kiagata City man. Yeah, yani ukisema Kiagata City inamaanisha kwamba ni Kiagata City. Mimi ile kama ni empire yangu, Kurya Boy msoma yote. Yeah, ni mtoto wa Kikurya. Yeah.
Jina ambalo amekupa baba na mama ni lipi?
Jina alionipa baba na mama naitwa Victor Joseph Waliuba.
Warioba.
Yeah, mtoto wa 13 katika watoto 15. Yeah.
Watu wanasema kwamba bwana Wakurya wanakuwa ni watu fulani hivi wakorofi korofi. Na wewe ndio huko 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 au?
Inategemeana na Mkurya mwenyewe. Sawa, ukimkuta Mkurya na makovu ni mkorofi. Lakini ukimkuta Mkurya hana kovu, msafi, mweupe, katulia, huyo sio mkorofi. Mimi kwa mfano naona na makovu. Sina kovu. Kuna Mkurya wa kiume ukimuona unakuta hiki hakipo. Yaani kimetoka kimeng'atwa. Huyo ni mkorofi. Na Mkurya ukitaka awe mkorofi ni mpaka umchokoze. Ndo anakuwa mkorofi.
Hivi sifa ya Kurya ni nini?
Sifa ya Mkurya, Mkurya sifa yake ni moja. Yaani sifa ya Mkurya ni kutokuwa na mambo ya kijinga kijinga. Kwa mfano nikisema mambo ya kijinga kijinga, Mkurya hawezi ukakuta eti kuna Mkurya shoga, hawezi ukakuta. Kitu kama hicho hawezi ukakuta. Sifa ya Mkurya ni jasiri, ngangari. Kwanza Wakurya hawali chips. Wakurya sisi diet yetu asubuhi tunakula maboga, karanga, viazi na uji ambao una sukari. Hiyo ni asubuhi. Mchana tunapiga ugali wa udaga na ugali wa mtama vizuri na likurubera. Alafu usiku tunakupigia kitu cha kunde. Unajua kunde? Tunaweka pale kunde, tunachanganya na mahindi, yani makande. Alafu yale makande unakunywa na togo. Haya, saa ngapi? Saa ngapi unakuwa regerege?
Hiyo ni diet.
Diet. Kwa hiyo ukitoka pale mkuu, kwanza sifa moja mkuu lazima uwe simba. Kama mimi ndivyo kwa Kiagata, nishawahi kuwa simba kia mama.
We, simba huyo huyo.
Simba hawa hawa.
Na kuna sifa moja hivi ambayo mnasifika sana kwamba nyie Wakurya waga mnawatesa sana, yaani mnawapiga sana wanawake. Hii imekaje kwako?
Labda nikwambie tu ukweli ya kwamba mimi ni Mkurya wa kwanza ambaye najua kupetipeti kwenye masuala ya mahusiano, mapenzi, kwenye kumpetipeti mwanamke, kumtolea macho, eti kumwambia baby si I'm sorry.
We.
Kwanza mwanamke apigwe na kanga. Mwanamke anapigwa na maneno matamu. Unajua? Mimi ni Mkurya wa kwanza ambaye naweza kusema kwamba naweza kuambia, yani kupetipeti, jinsi ya kumpetipeti mwanamke. Umeona? Mimi sipigi. Kama kuna wengine ambao wanapiga, wanapiga wenyewe. Lakini mimi hapa waulize wote ambao ushakutana hiki kichwa. Hiki kichwa wote saluti. Wanasema kweli pale kuna mixer Mtanga, mixer Mkurya.
We. Na ulishai kumpiga mwanamke kakosea kitu kidogo tu kampiga?
Kusema ukweli katika mahusiano sijawahi kumpiga mwanamke. Ila nje ya mahusiano mwanamke nishawahi kumpiga.
Ilikuwaje?
Kwa sababu mimi ninapokuwa kwenye kazi zangu, niko location na shoot, sitaki kuniletea makuzi. Unaleta makuzi na kwambia fanya kitu moja mbili tatu, unaanza kuleta kunyatanyata. Sitaki. Nikampiga makofi. Nikamwambia sitaki vitu kama hivi. Stay there, just relax. Okay? Just shoot.
Yes.
Yeah. Najua sometimes mimi mpaka ninavyokuwa na hasira waga Kiingereza kinaingia ndipo. Najua?
Inaingia. Mkurya anatumiaga kilevi?
Mimi bahati nzuri na bahati mbaya waga situmii pombe. Situmii kilevi chochote. Mimi ni kuangalia mpira, nishabikie timu yangu Simba. Niangalie kwamba Simba mwaka huu msimu huu wanaenda nusu finali klabu bingwa, na tuangalie hao wenzetu wanakuja wanaishia hapo.
Hapo.
Okay. Mkuria, mimi nataka nikuulize kitu. Safari yako kutoka Mara kufika huku ilikuwa ni kuja kwa ajili ya kutafuta sanaa au ilikuja kwa ajili ya kutafuta mishemishe nyingine?
Kwa kweli safari yangu mimi ya kutoka Musoma kuja hapa ilikuwa sio kwa ajili ya kutafuta sanaa. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuja kusoma. Nikadunda.
Yaani lengo lako lilikuwa ni kwa ajili ya kuja kusoma, yaani chuo au
Lengo langu kwanza, nimetoka Musoma nikanisha dunda form 4 tayari.
Yes.
Nikaja hapa nikarisiti Perfect Vision pale kwa Mwalimu Kadere. Umeona? Nilivyo risiti pia nikadunda. Unajua mziki wa kurisiti?
Najua.
Acha. Mziki wa kurisiti mama ni muhimu.
We.
Ni muhimu. Yaani bora uende jeshi wakwambie ujaze pipa kwa kisoda, lakini sio kurisiti. Najua? Nikadunda. Nilivodunda ndo zile kumbukumbu zinanijia. Huyo you are msanii.
Yule msanii.
Just do it. Do something. Yeah, just I can start. Nakumbuka nilianza tukua kwenye mashule hayo. Tunaingia darasani tunafanya hivyo hivyo yani. Umeona? Kwa hiyo nikajikuta taratibu 2016, 16, 17 nakutana na dada mmoja anaitwa Black Pass Comedy.
Black Pass.
Yeah, Black Pass Comedy. Tukaungana, tukawa kitu kimoja. Yeah. Tukaenda pale tukaanza kuchekesha chekesha pale kuchekesha, kweli tukainuka. Tukazimwa tena tukarudi tena chini. Umeona? Tukapotea, tukapoteana yani. Yaani ni kama watu walipiga bomu katikati ya ngome. Pa, tukabutuka, huyu akatokea huku, huyu akaenda huku, huyu akaenda huku. Umeona? Sasa nikasema mimi ni comedian. Kwa nini nisikae nikajitafuta mwenyewe baba? Ni Mkurya na hakuna comedian wa Kikurya.
Yes.
Kwa nini mimi nisikae nikatunza mwaka wangu mmoja kuweza kufikiria kwamba wanaongeaje, wanafanyaje? Eti najua ilinichukua mwaka mzima kukaa mpaka hivi. Nikafikiria kwamba nafanya kitu gani?
Mwaka mzima kuongea hivyo.
Mwaka mzima kuongea hivi.
Lakini wewe umesema ni Mkurya, ilikuwaje ikakugharimu mwaka mzima kuongea hivyo leo?
Ilinigharimu mwaka mzima kwa sababu mimi nyumbani nimetoka nikiwa na miaka hiyo 3.
Mitatu.
Nikaenda zangu Tabora kwa shangazi yangu. Kwa Tabora nimekaa karibuni miaka 9. Nikatoka Tabora nikaenda tena Musoma. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima kuna rafuzi, wanaita register.
Alafu zifanye.
Najua? Yaani lazima kidogo huo umezimaki.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba hapa lazima nifanye kitu ambacho kinaitwa research.
Research.
Kwa hiyo nikaanza research ya kujua. Sasa nikasema kwamba nafanyaje? Lazima nifunge kitambaa, afu napiga miwani, afu navaa unyama, afu napiga koti moja tu peke yake.
Amazing.
Yeah, amazing man. Kwanza mwenyewe nikitokea hivyo nasema mnyama huyu hapa.
Mnyama hata mimi nilivyokuona iseka sasa.
Yeah. Yeah. Yaani kwa mfano kama siku moja nimekaa pale, mdada alivyoona akaanza kusisimka.
We.
Kusisimka akasema Mkurya, kitu gani sijui. Nikamwambia dada stop, mimi na wazazi wangu na pia nawapenda. Bora nimpende mama yangu. Kwa hiyo kaa kushoto na mimi. Niache hivi hivi kama nilivyo. Mapafu yangu acha yafanye kazi, yapumue vizuri.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo mimi pale ndo nikaanza ndo hivi nikaa Mkurya. Umeona? Lakini katika Mkurya lakini bado kuna vita. Watu wanakupiga vita. Unajua vita?
Ushawahi kupigwa vita, yani vita aina gani?
Mimi nishawahi kudhulumiwa akaunti ya YouTube.
We.
Na mpaka sasa hivi nimefungua akaunti yangu nyingine mpya. Ile nikaachana nayo lakini bado vita niko pale pale. Lakini nikasema kwamba I'm a man. Nitasimama. Naona? Kwa sababu mapambano ukiyaona usirudi nyuma. Don't look forward. Stay there you are, okay?
Yes.
Yeah. Sogea mbele, pigana nao. Ndio mpaka hapa sasa hivi napigana nao na nitaenda mbele.
Okay, mimi natamani kujua safari yako ya ucomedian. Umesema kwamba ulikuwa na Black
Yeah, nilikuwa na Black Pass Comedy. Yeah.
Baadaye mkatengana. Kitu gani ambacho kiliwatenganisha?
Nafikiri kitu kilichotenganisha pale ni maokoto. Maokoto tu pale.
Maokoto alikuwa anakuja afu.
Maokoto yalikuwa ni kwa upande wa meneja.
Ya, tukaona kwamba hapa unajua sisi ni wanaume, alafu Dar es Salaam tuna ndugu, lakini pia tunajitegemea. Kuna masuala ya kodi unalipaje? Tukawa tumeacha biashara zetu, tukasema kwamba sanaa ndio kila kitu, na mpaka sasa hivi sanaa ni biashara.
Kila kitu.
Kwa hiyo lazima uwekeze akili, mwili na roho. Kwa tukaingia pale, kwa tukawa tumeshaacha. Mimi nilikuwa muuzaji, mimi nilikuwa nauza dagaa. Sitaki kujificha. Nilikuwa nauza dagaa kipindi hicho, dagaa wa mafuta, natembea mtaani nauza dagaa.
Yes.
Nikaja nikaacha kutokana na kwamba wanakuwa mkipita mtaani, kaka anacheza na Black Pass yule pale, kitu hii sinajua. Nikaa nimedrop kidogo, nikasema ngoja sanaa kama inatema hela, ngoja sanaa iteme hela. Kumbe ikaja kapitwa mchinjo wa maana, tukapigwa mchinjo.
Huo mchinjo ulikuwaje?
Acha.
Mimi natamani kujua huo mchinjo ulikuwaje.
Yaani unajua wewe ndo mmiliki wa account ya YouTube. Kila kitu unakijua wewe. Yaani everything is your own. Ni kwako mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo sisi hatuoni, wewe ndio unaona maokoto yako shingapi. Tukapigwa stop, tukaambiwa kwamba tulieni baada ya kuanza kudaidai hela. Tukapigwa stop, tukaambiwa subiri nitakuja kuwaita, mpaka leo hatujaitwa.
Lakini kwenye kila kazi bwana, lazima kuwe na mkataba. Ukiona kazi inakulipa lazima kuwe na mkataba. Wewe kufikiria kwamba kuingia na mkataba na watu.
Mkataba kila kazi kiukweli wewe unakuwa na mkataba, lakini sisi hapa tuliingia kichwa kichwa, tukabutuka, tukabutuliwa, tukapigwa mama yangu, tukarudi nyuma kama wa Vietnam, tukakaa chini tukafikiria kwamba tufanyeje, mpaka tukaenda BASATA. Lakini ninavyoongea na wewe nakwambia tu ukweli, kama unanisikia BASATA, hakuna aliyotusaidia.
We.
Mpaka tukaamua kujisajili sisi wenyewe, tukajisajili BASATA kwa ajili ya kuweza kufuatilia mafao yetu, lakini hakuna aliyotusaidia. Ninavyoongea mimi hapa, naongea mbele yako, hakuna aliyotusaidia.
Lakini Wakurya wanasifika kwa ukorofi. Wewe kuwaza kwamba uende ukamfanyie timbwili yule jamaa aliyowadhulumu.
Sasa hapo kuna ukorofi, halafu ukizingatia kwamba hapa Dar es Salaam uko mwenyewe, naona, afu Wakurya wenzako wako Kitunda, waje waache mayai yao baba, waje kushughulikia wewe, uje upigwe ukute kiwiliwili kimekaa kushoto kulia. Aha. Natambua kwamba jamaa hatakuja mwenyewe, watakuja na vya moto. Mimi nimeshika panga wapi na wapi, wajua nitoe jicho niende Msoma amenizika kwenye rambo, niugue nife. Ha, tantulia bana.
Ni changamoto gani ambayo ulishawahi kukutana kwenye career yako ya uchekeshaji?
Changamoto ambayo nishie kukutana nayo ni kukataliwa. Unajua kukataliwa?
Yeye kukataliwa kwa ainaje? Yaani ulienda kumtongoza demu akakataa au ilikuwaje?
Yaani hata kwenye masuala ya kwenye mahusiano, yani kuna msanii mkubwa sitaki kumtaja, ila anajifahamu, alishaye kunikataa mbele ya hadhara.
We.
Warai nasema kia mama, mama yangu yuko mzima kabisa, mtoto wa watu wa Kinyi Verta amekaa ametulia. Bibi yangu aishafariki. Narudia tena haki ya mama. Nishakataliwa na msanii mkubwa akasema mimi sijui kuchekesha. Lakini mpaka sasa hivi, haya kiko wapi?
Na upo wapi?
Niko wapi? Nataka tu kukuambia, haya kiko wapi? Kiko wapi?
Kwa unamwambia.
Na we uko wapi? Namwambia we uko wapi? Kama kunikataa shetani mguu mmoja.
Tupe siri, ilikuwaje siku hiyo ambayo ulikataliwa?
Sikio nilikuwa nimeenda kwenye mashindano, nimeenda tu mbele ya kuchekesha. Nakaa pale mbele naanza kuchekesha nini kitu gani? Akasema kwamba wewe sasa hivi wachekeshaji ambao wanatumia ruafuzi ya makabila wameshapitwa na wakati. Kwanza hata hujui kuchekesha, shuka chini.
Alikwambia hivyo hivyo?
Kaniambia shuka chini, kweli nikashuka. Huwezi amini, nilitoka pale nikafika kule mbele nikajikagua, nikanishaalisha. Unajua? Kwa sababu ya ile uoga na hofu kwamba I'm finishing.
Lakini wewe ni mwanaume.
Yeah, I'm a gentleman. Nikaamua nikasema kwamba siwezi kukata tamaa. Nainuka. Unajua? Nikainuka tena nikapambana.
Na huyo msanii alikuwa ni wa comedian au alikuwa ni wa Bongo Flava?
Msanii wa comedian.
Anaitwa nani?
Mimi sitaki kumtaja kwa sababu unaweza ukamtaja mtu baadaye iki kitu unaona, unajua?
Mm.
Yani tuishie tu hapo. Ila tu anajifahamu. Yani hiki kikufikie kwamba uliomkataa kaja. Yani usiyempenda kaja. Ni huyu hapa mbele yako.
Mm.
Je, unafeel kitu gani? What do you feel? What do you feel? Unajua?
Mm.
Ehe. Anasikia kitu gani? Nikupe siri moja nikwambie tu kweli. Tanzania wachekeshaji ni wako 6 au wengine watekenyaji.
Mm. Mm.
Ehe, kuna wachekeshaji na watekenyaji.
Mm. Kuna utofauti gani?
Mchekeshaji huwezi ukawa unatumia lugha ya matusi alafu unajisifia kwamba wewe ni mchekeshaji. Who are you by the way?
Mm.
Wewe sio mchekeshaji.
Mm.
Unaona? Wewe ni mtekenyaji, unatekenya tu lakini huna long distance.
Mm.
Unajua?
Mm.
Sisi tunachekesha watu ndani ya dakika 30, lakini ndani ya dakika moja mtu anatekenya watu anapotea. Lakini sisi tunaendelea kuwa hai kwa sababu tuna vitu vyetu natural.
Okay.
Ehe.
Huoni kwamba huyo aliyokukataa alikutengeneza kwamba uwe ni mtu wa kujisimamia na kujipambania? Kwa nini wewe ukaweka bifu ndani yake?
Mimi sijaweka bifu, labda tu nimwambie kwamba sijakuwekea bifu, ila tu nataka kukwambia kwamba hata Yesu pia alikataliwa.
Mm.
Tena akatundikwa msalabani.
Mm.
Mimi ni nani?
Mm.
Kama aliufanyia mti mbichi hivi, waje kwa mti mkavu Kurya Boy.
Mm.
Sasa chochewa. Mimi sitaki kukuchochea, kaa huko utulie.
Mm.
Tuendelee kupambana. Najua mimi ningekuwa, yani mnajua mimi Mungu angeniwekea moyo wa nguruwe, ningekuwa nishatafuna watu. Najua nguruwe akisikia njaa kama amezaa, anakula watoto.
Mm. Kwa hiyo na wewe ungekuwa unatafuna.
Natafuna.
Mm. Hadi sasa hivi wewe unavyojiona na yeye umemzidi kimafanikio au umempita?
Nimemzidi mbali sana, mbali mno, mno, mbali sana. Na kwanza niwezi, na kwanza hapa hagusi.
Mm.
Najua muulize, kuna siku tulipanda wote stejini, tukaenda mimi special appearance baba, na suti zangu nikakunja mguu, nilivyoingia tu. Nitakutumia hiyo clip uione.
Nitumie.
Ngoja nitakutumia clip na utaiona jinsi gani watu walivyopiga shangwe.
Eh.
Yeah.
Au umeloga?
Sijaroga.
Mm.
Mungu tu.
Mm.
Nakwambia tu kweli, Mungu tu.
Mm.
Kama kuroga basi ningeroga wakati niko na Black Pass Comedy pale.
Mm.
Ndio pale ningeanza nikaroga nikaanza kuonekana nikapanda juu. Ili dhahabu iitwe dhahabu lazima ipite kwenye moto.
Mm.
Kurya Boy nimepita kwenye moto.
Ni kama Harmonize kipindi kile anakataliwa.
Ehe, Konde Boy mnyama mnyamwezi. Kwanza ni kakaangu.
Mm.
Ni kakaangu. Sisi tumezaliwa watano. Kwanza umenikumbusha. Watano. Bana Boy.
Mhm.
Anakuja Star Boy.
Mhm.
Anakuja Vanny Boy.
Mm.
Umeona? Anakuja nani hapa? Bana Boy, Star Boy, nani?
Konde Boy.
Konde Boy, nani tena mwingine hapa? Star Boy, Star Boy nishamtaja.
Mm.
Star Boy nimemtaja.
Mm.
Kuna mtu mmoja hapa nimemsahau.
Konde Boy.
Kuna Konde Boy, kuna Bana Boy, kuna Star Boy, kuna Vanny Boy, afu ndo Kurya Boy.
Mm. Mm. We.
Yeah. Wewe ndugu zangu wale.
Mm. Mi natamani kujua Kurya Boy, historia yako umeshatusimulia kwa ufupi. Sasa tuingie sasa ulivyoingia kwenye comedian rasmi. Ni kitu gani ambacho ulikutana nacho kilikuwa cha tofauti baada ya kufanya uchekeshaji hapo awali na Black na sasa hivi uko peke yako? Ni kitu gani ambacho nakiona cha tofauti kwako?
Kitu ambacho nakiona cha utofauti kwangu baada ya kuachana Black Pass ni kwamba hakuna kitu kizuri kama kujisimamia mwenyewe, kukaa mwenyewe, kuangalia changamoto zako mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Hicho tu. Yaani ndo nauona utofauti kwamba kukaa chini ya management sometimes aga ni ufara.
Mm.
Niseme tu ukweli.
Mm.
Kwa sababu ni kuto kujitambua na kuto kujielewa. Wanakunyonya, unanyonyeka.
Mm. Yes.
Unajua?
Mm.
Unakaa unatulia wewe, unapiga samba, una chochote, unapauka. Utofauti upo kidogo, napata maokoto.
Mm. Mm.
Tukirusha YouTube zinaingia, mnafanya mambo mengine, unakimanage mwenyewe. Cha kwako mwenyewe.
Mm.
Kula kitu chako mwenyewe, achana vitu vya wengine.
Na sasa hivi kuna wasanii ambao unawamanage au ni wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe?
Mimi kwa sasa hivi msanii ambaye niseme kwamba ambaye niko naye ni hawa tu wadogo wadogo, wachekeshaji wadogo wadogo wale ambao wanachipukia wale, ndo niko nao. Na wao naye pia sometime waga na wapiga tafu kwenye kushuti, kwamba shutini wekeni na nyie pia kwenye akaunti yenu, sitaki mniingilie mimi. Wakitaka kuapia wanaapia hivyo, lakini sitaki waingie kwangu kwamba baadaye waanze naye pia Kuria Boy tuzulumu si kitu gani si nini, sitaki wapiga kelele. Wakae huko kwa tulia, lakini mimi kwenye kupush kazi zao na push
Lakini unawazingatia maokoto, unawalipa.
na wazingatia tena vizuri tu, japokuwa ni kidogo, lakini wanafurahia. Kile ulichofanyiwa na wenzako usiwafanyie watu wengine. Ehe, wewe toa unachokipata, toa. Ehe, wape, alafu Mungu ndo anafungua nini? Baraka. Ukipewa hela mkono huu unaweka mkono wa huku, alafu wa huku tena unakinga, huu wa huku unaachia, unawapa watu wengine, unachukua tena. Yaani hivyo kama conductor. Hela zinaingia, unatoa hivyo. Yaani ndo kama hivyo yani.
Kuria Boy, kwenye maisha yako ulishakuwa kwenye mahusiano?
Mama yangu nikwambie tu ukweli, kwenye masuala ya mahusiano nimeshapigika. Nimepigwa. Acha mama, nimepigika. Pisi zinanikwepa.
Kwa nini?
Acha baba. Tena kama sasa hivi akishajua huyu jamani Mkurya, wanajua kabisa huyu anapiga. Unajua? Wanakuepa. Acha. Nilipata pisi moja hiyo nasoma CBE. Mama yangu hata sitaki kukumbuka, maana nikikumbuka hapa interview itakata. Kwa sababu nitalia.
Ilikuwaje? Tuelezee kiufupi tu nini ambacho kilikukuta.
Yaani kilichonikuta, unakuta unakataliwa kutokana na sanaa yako, kwamba msanii anaonekana katika jamii ni mtu ambaye hana maokoto, kwamba atakufikisha wapi.
Lakini wasanii inasemekana kwamba mna hela sana.
Wasanii hela wanazo, ila cha msingi ni akili yako. Unajua hata 500 pia ni hela. Unajua? Ila tu jinsi gani ya kuicontrol ili uweze kuwa bilionea. Wasanii wanapata hela za chini chini hivi, vitangazo vitangazo hivi, wanadharau. Wanapiga pombe, wanapiga shisha, ni wanaona kama ni unyama. Lakini ngozi inajikunja, haijirudii ile. Umeona kama mimi kule boy sasa hivi mimi sijui niongee, sijui niseme.
Tuibie siri kiwango tatu tu.
Labda siri ni kwamba mimi ni mkulima.
Niambie.
Kile kidogo nachokipata kutoka kwenye vitangazo vidogo vidogo nawekeza.
Yes.
Ehe, ningependa kuwashauri ne pia makomediani wenzangu wote, kile kidogo unachokipata jiwekeze. Kalime huko vimaboga vyako. Kalime sasa hivi nataka labda niwaibie siri kwamba kuna kilimo cha kulima mapapai, mbegu fupi. Unalima mapapai za hata eka kama ngapi unalima. Lakini sio unapata mara mademu, mara si kitu gani, nyama choma zitakusaidia kitu gani?
Na wewe sasa kwenye huyo dem sasa ilikuwa kuwaje akakukataa?
Yule ngoja. Huyo mwanadada nakumbuka kipindi hicho mimi nimepigika kutoka kwa Black Pass, tumeshadhulumiwa. Mimi ndo nikaa naosha magari kwao. Unajua? Hii ni historia ni ndefu.
Tupe kwa ufupi.
Kwa ufupi, mimi nikaa naosha magari kwao. Wakati naosha magari kwao tukatokea kumitiana.
Yes.
Yani ile kama vile sasa kitu gani namna gani hivyo si nini. Mwana akaniambia kwamba ninunulie simu ndo nikupe namba. Nikasema mimi hela sina.
Yaani umnunulie simu akupe namba.
Ninunulie simu afu ndo uchukue namba. Mimi nikasema mimi sasa hivi kiukweli maokoto sina, yamekata. Huku na huku siku moja nikaa nimetoka akanipigia huko hapo nyumbani, nikamwambia sipo. Basi sawa, hamna tatizo hivyo. Siku nyingine nikamkuta akaniambia, nikamuuliza vipi namba yako, akasema hiyo namba ndio kupigia ndo ya kwangu. Kwa hiyo ndo tumia ile pale, ndo tukaanza kuwasiliana. Nikaa napiga tindo ndani kwao, napiga tindo za kuweka wiring mimi, napiga tindo pale. Nikaa nafanya biashara dagaa nauzia kwao. Na yeye pia sometime akawa ananipigia, kuna wateja nakuja. Nikaamini kwamba Mungu ameleta fungu langu hili hapa. Najua Unajua kuna mwanamke anaweza akakuteka kihisia, akakuteka afu akimeza na kupiga nje pa anakutema.
Mhm.
Unaona? Yaani kama mamba amemeza kitu kichache afu anakitoa nje.
Mhm.
Ndio jinsi nilivyotemwa mimi. Sijui kama unanipata.
Nakupata.
Watoto wa chuo sumu.
We.
Nakwambia tu kwa watoto wa chuo sumu.
Mm.
Yaani tena nawaogopa kama huko wananisikia nawaogopa, wakae kushoto na mimi. Sasa hivi akili yangu ni mbovu. Naweza nikachinja mtoto wa mtu akakuta kichwa chake nimeweka pale kwenye sanamu la posta. Nimetundika pale.
Okay.
Why me always?
Okay.
Eti, why? Unajua tulifikia kipindi mpaka tukaanza kushona mashati sare sare vitenge.
Lakini wapi
Wapi? Unajua penzi likishafikia kwenye kushona sare, mnavaa sare.
Mm.
Hey, limenoga. Sasa ngoja livunjike.
Nguo zote unachoma.
Paka kwao nilihama. Unajua? Nilihama paka kule juu, sitaki kuonekana mtu yoyote. Sitaki mtu anione. Alafu katika mahusiano yangu yote mimi waga ni msiri sana.
Mm.
Yaani mpaka uje ufahamu kwamba Kurya Boy anatoka na mtu fulani ni kwanza waga siweki wazi, siweki open kwa sababu kitu chochote kinaweza kikatokea. Penzi likiwa changa usipende sana kuwaambia kila watu. Unajua?
Mm.
Na chochote kile kikiwa bado ni kipo ni kichanga, cool down. You are gentleman. Unajua kujicontrol. Hauwezi ukatafuta kambo ukajitundika. Sawa? Yeah.
Ah, Kurya.